Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vanderbroeck ameweza kutangaza mabadiliko makubwa ya kikosi chake ambacho kitaivaa Coastal Union ya pale mkoani Tanga kunako mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaofanyika siku ya Jumamosi kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Katika mechi za hivi karibuni kuanzia kuanza kwa mwaka 2020, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imekuwa ikistruggle kuweza kupata clean sheet kunako eneo la ulinzi pamoja na eneo lake la ushambuliaji limekuwa pia halijakuwa na mafanikio mazuri ya kuweza kufunga mabao mengi. Kwa hivyo basi kitu ambacho kiliweza kutokea baada ya inconsistency ya michezo hii iliyochezwa kunako mwaka 2020, hatimaye kocha Sven Vanderbroeck ametangaza kwamba kikosi ambacho kitaivaa Coastal Union ya Tanga kunako uwanja wa Taifa ligi kuu soka Tanzania bara siku ya Jumamosi kitakuwa ni kikosi chenye mabadiliko makubwa, na wanasimba wengi wategemee mabadiliko katika kikosi hicho ambacho kitacheza dhidi ya Coastal Union. Kama tunavyofahamu kuanzia kama nilivyokueleza mwaka 2020 klabu ya soka ya Simba imeruhusu zaidi ya mabao 6 katika michezo ambayo imeweza kushuka kwenye ligi mbalimbali. Kama utakumbuka kuanzia michuano ya Kombe la Mapinduzi waliweza kuruhusu bao mchezo dhidi ya Zimamoto, wakatoka na clean sheet kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, wakaruhusu bao kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kuanzia kwanza mwaka 2020 mchezo wa Januari 3 dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans waliweza kuruhusu mabao mawili, na kama tunavyojua ndio ilikuwa mara ya kwanza Simba Sports Club kuruhusu mabao chini ya kocha Sven Vanderbroeck. Lakini pia safu ya ulinzi hiyo ikaweza kuwa inaandamwa mara kwa mara kwa kuweza kuruhusu mabao mara baada ya mchezo huo kati ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kuweza kumalizika na Simba kuweza kuruhusu mabao mawili. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, michezo ya ligi iliyofuata ni Simba Sports Club dhidi ya Mbao FC ambayo iliruhusu bao moja, lakini pia mchezo dhidi ya Alliance iliweza kuruhusu bao moja, kitu ambacho kikaonesha udhaifu mkubwa kwenye idara ya ulinzi ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia kwenye michezo iliyofuata, mchezo wa Kombe la Shirikisho iliweza kuruhusu bao dhidi ya Mwadui FC, lakini pia mchezo uliofuata dhidi ya Namungo FC uliweza kuruhusu bao, kitu ambacho kikawataka ama mashabiki wengi sasa wa klabu ya soka ya Simba wakawa wanahitajia kuona mabadiliko yakifanywa kwenye kikosi angalau waweze kutafuta clean sheet. Kama tunavyojua, mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wengi walipiga kelele na kumtaka kocha wa klabu hiyo Sven Vanderbroeck aweze kumtupa bench golikipa namba 1 wa klabu hiyo Aishi Salum Manula ambaye ndiye aliweza kudaka kwenye mchezo huo wa watani wa jadi. Lakini tukashuhudia kweli kocha alifanya maamuzi hayo, na tangu kumalizika kwa mchezo ule uliofanyika Januari 3 mwaka 2020, golikipa Aishi Salum Manula hajarejea tena kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na amekuwa akisota bench, na michezo miwili iliyopita hata bench ama kwenye ile list ya wachezaji ambao watashiriki michezo hakuwepo. Mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Mwadui FC, lakini pia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo FC hakuwepo kabisa kwenye kikosi, na taarifa maalumu kuhusiana na kutokuwepo kwa Aishi Salum Manula kwenye michezo hiyo haijatolewa rasmi. Kwa hiyo pengine tunaweza kushuhudia kama yuko fit kwenye asilimia zote, mabadiliko haya ambayo Sven Vanderbroeck ameweza kuyatangaza yanaweza kufanyika na golikipa namba 1 wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula akaweza kurejea kwenye kikosi namba 1 cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko ambayo yanatarajiwa kwa siku ya kesho, na imekuwa ni kawaida mashabiki kuweza kupiga kelele. Sasa walipigiwa kelele Manula atoke, na sasa anapigiwa kelele Manula aweze kurejea golini katika goli katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wale wale ambao walipigia kelele Manula aweze kutoka na aweze kuingia Beno David Kakolanya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ndio mashabiki hao hao ambao wanapiga kelele sasa naye Beno Kakolanya aweze kupumzishwa na arejeshwe golini Aishi Salum Manula. Uzuri wa Aishi Salum Manula kama jinsi ambavyo tunafahamu, amekuwa ni golikipa ambaye kwanza anaweza kumaster ile defense line ya klabu ya soka ya Simba ambaye ni Erasto Nyoni ambaye amekuwa akicheza recently pamoja na Sergi Pasco wao ambaye pia injury yake bado Kuthibitishwa kwamba atakaa nje muda gani ama ameshakuwa fit kwa asilimia gani ambazo zinaweza kumfanya shiriki mchezo dhidi ya Coastal Union. Lakini ile guidance ya defense line ya klabu ya soka ya Simba, Aishi Salum Manula ndo imekuwa sifa yake, akiweza kuzungumza ama akiwapigia kelele endapo kunatokea mistake yoyote. Erasto Edward Nyoni ama Sergi Pasco hawa ndo silaha kubwa ambayo inawafanya mashabiki waweze kumkumbuka Aishi Salum Manula na wakiombea aweze kurejeshwa kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ili basi mambo yaweze kwenda sawa bin sawia. Kwa hiyo hiyo ndo strength ya Aishi Salum Manula, kuweza kupanga vizuri ukuta wake, lakini pia amekuwa ni golikipa ambaye yuko mwepesi sana kuweza kuanzisha mashambulizi kama tunavyofahamu. Ni mwepesi sana wakati akizuia shambulizi ama akidaka shambulizi la timu pinzani, amekuwa ni mwepesi kuweza kufungua kwenye flanks huku kwa upande wa Shomari Kapombe ama kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ili waweze kucheza kama ni counter attacks ama kucheza kutengeneza shambulizi la kawaida. Hiyo imekuwa ndo strength ya Aishi Salum Manula, lakini imekuwa kidogo ni changamoto kwa Bedon Rabbit Kakolanya kuweza kupiga kelele kuhamasisha defense yake, lakini pia kuweza kuanzisha mashambulizi ya haraka haraka kama Simba Sports Club inaweza kupiga counter attacks. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilimpelekea mwalimu Sven Vanderbroeck atangaze mabadiliko pengine, lakini pia aliweza kusema ugumu wa fixture ambazo inakutana nazo ndio kitu ambacho kina muinfluence yeye aweze kutangaza mabadiliko makubwa ndani ya kikosi ambacho kitacheza mchezo wa Jumamosi dhidi ya Coastal Union. Kama tunavyofahamu, Simba Sports Club imeweza kucheza siku ya Jumatano ambapo ilikuwa anacheza na klabu hii ya soka ya Namungo inayotokea pale Ruangwa mkoani Lindi, wakati ambapo inapumzika tu siku mbili kabla ya kuweza kushuka dimbani kuweza kucheza mchezo mwingine siku ya Jumamosi. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji ambao wametumika kwa dakika 90 kwenye mchezo dhidi ya Namungo watakuwa wamepata uchovu na pengine wanakuwa na ile fatigue ya kuweza kucheza kwa sawasawa mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union. Lakini pia mtu mwingine ambaye anapigiwa kelele sana kuweza kurejea kwenye kikosi ni Yusuf Mlipili ambaye amekuwa ni beki ambaye alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba misimu takriban miwili iliyopita, na amekuwa anaonesha kiwango kizuri pale ambapo anaweza kupata nafasi. Tulishuhudia chini ya mwalimu Patrick Aussems akiweza kumpa nafasi kwenye michezo mbalimbali ambayo ilikuwa hasa michezo ya ugenini pamoja na michezo kadha ya nyumbani ambapo mwalimu alikuwa akiamua kuweza kufanya rotation ya kikosi, basi alikuwa akimpatia Yusuf Mlipili nafasi ya kuweza kucheza, na tulishuhudia partnership yake yeye na Erasto Edward Nyoni ikiweza kufanya kazi vizuri na kuleta mabadiliko katika kikosi, lakini pia clean sheet ndani ya kikosi cha Simba zilikuwa zikipatikana kipindi ambacho Mlipili alikuwa akipartner na Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye naye mashabiki wanampigia kelele sana aweze kupewa nafasi mara baada ya Tyrone Santos kuonesha inconsistency na kufanya makosa mengi ambayo yanapelekea Simba Sports Club kuweza kuruhusu mabao. Lakini pia Erasto Edward Nyoni ameonekana kutopartner vizuri, kutorejea kwenye ubora wake ule ambao alikuwa nao kwenye mechi kabla ya kupata injury kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo Yusuf Mlipili anaonekana kupigiwa kelele na mashabiki wakimtaka aweze kurejea kwenye kikosi. Sasa sijui kama mwalimu atadecide kuweza kumpanga na Erasto Edward Nyoni ama atadecide kuweza kumpanga na Tyrone Santos ambaye ni Brazil, lakini opti kubwa ya mwalimu kuweza kumpanga Yusuf Mlipili ni either acheze na Erasto Edward Nyoni ama kama Sergi Pasco wao amerejea kwenye ubora wake ama utimamu wake wa mwili, basi ni vema akacheza na Yusuf Mlipili pamoja na Sergi Pasco wao. Kwa hiyo hiyo ndo partnership ambayo inaweza ikafanya kazi pengine, na kurejea kwa goalkeeper Aishi Salum Manula kunaweza kuleta mabadiliko makubwa na kuweza kutafuta clean sheet ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kwenye eneo la defensive midfielder imekuwa inapigwa kelele. Gerson Fraga Vieira naye hajaonekana tangu kuwasili kwa mwalimu Sven Vanderbroeck baada ya mchezo ule dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Alicheza mchezo dhidi ya Lipuli na akaonesha performance nzuri, lakini pia aliweza kufunga bao. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanasimba pia wamemiss Brazil huyu Gerson Fraga Vieira ambaye amekuwa ni master wa dimba la chini pale akikichafua sana kunako dimba la chini. Kwa hiyo mabadiliko haya ameyatangaza Sven Vanderbroeck, sijui Kuwa kwenye upande gani, ila maeneo ambayo nimeweza kuyataja ndo wanasimba wengi wanatamani kocha wake Sven Vanderbroeck aweze akishirikiana na kocha msaidizi Selemani Matola waweze kufanya mabadiliko hayo kutokea kwenye kikosi ambacho kilishiriki mchezo uliopita dhidi ya Namungo FC ambacho tulishuhudia kikosi hicho kiliruhusu mabao mawili na mabao ambayo yalionekana sometimes kuwa mabao ya kizembe na vitu kama hivyo, lakini idara hiyo sasa inaonekana idara ya ulinzi, pengine Aishi Salum Manula aweze kurejea ama Yusufu Mlipili pamoja na watu wengine waweze kucheza. Hebu niachie comment, wewe ungependa eneo lipi mwalimu aweze kufanya mabadiliko kunako mchezo dhidi ya Coastal Union?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports.